Watu watafanya nini? Hawataokoka. Mimi nafikiri nitawachia pale, nimpatilie ndugu yangu, nimpatie ndugu Ndacha hii speaker. Ndugu, endelea.
Haya, asante sana Barongo. Nafikiri kila mmoja ameweza kumsikiliza na amejaribu kuweza kutumia maandiko katika somo lake. Kwa hivyo Barongo, Mungu akubariki. Nafikiri leo tunaweza kuwa na nafasi ya maswali, maana pengine kuna watu ambao hawajaridhika na kile ambacho tunafundisha, na hakuna haja ya mtu kulalamika kule pembeni. Ni vizuri kuja kulalamika mbele ya watu wakusikie, maana Mungu anasema hivi. Hebu nipe Mika 6 mstari wa kwanza. Mambo ya Mungu si ya kufanyiana ama kufanya muwe adui na mtu. Wakati mtu anapotetea imani yake, ni vizuri pia wewe umuelewe, maana unapoelezea kile unachokiamini na unapata wewe na mimi tunahitalafiana kiimani, hiyo sio njia ya kufanya mimi na wewe kuwa adui. Hapana, tunaweza tukazungumza na tukaelewana. Hebu soma andiko hiyo, inasemaje?
Inasema, basi sasa
Basi sasa
sikieni asemavyo Bwana,
sikilizeni anavyosema Mungu.
simama ujitetee mbele ya milima,
Simama ujitetee mbele ya milima.
vilima navyo na visikie sauti yako.
Unaona, Mungu anaita watu wajitetee. Kama wewe umesikia umefinywa, kanisa lako limefinywa, dini yako imefinywa, na iko na haki na iko na ukweli, simama ujitetee mbele ya watu. Kwa hivyo kama una swali, una hoja za msingi, leta. Usinugune kule kando ya duka, usinugune kule pembeni, maana kunuguna kwako hakukusaidii wala hakusaidii mtu. Afadhali ungesema mbele ya watu, watu nao wasikilize sauti yako. Ndio naona Mungu anasema Biblia hakuna hoja inaogopa. Nyinyi ni mashahidi. Tumekuwa hapa na Muislamu tukijadiliana. Jana tumejadiliana, tulipokuja hapa siku ya kwanza tulijadiliana, mkiwa mnasikiliza. Mnasikiliza namna ambavyo Biblia inavyosimamisha hoja zake. Na ndio naona Mungu kwa sababu anajua kuna makanisa na kuna dini nyingi, ndio Mungu anasema hivi 41:21 Isaya. Mungu anasema leteni hoja zenu zenye nguvu. Unapokuwa mimi na wewe hatuelewani, leta hoja yenye nguvu. Hebu soma
Inasema, haya, leteni maneno yenu, asema Bwana,
41:21. Haya, leteni maneno yenu, asema Bwana,
toweni hoja zenu zenye nguvu,
toeni hoja zenu zenye nguvu.
asema mfalme wa Yakobo.
Unaona, Mungu anaitisha hoja, hoja zenye nguvu. Unataka niaminije ya kwamba imani yako ni ya kweli? Si kwa sababu ya kuongea kwa ukali. Hapana, imani yako itakuwa ya kweli itakapotetewa na hoja. Unajua watu wengi leo wanakasirikana wakati imani yao imetajwa. Unasikia mtu anasema ya kwamba kwa nini yule mtu anaingilia makanisa? Ni halali makanisa kuingiliwa, ni halali kabisa, sio kinyume na Biblia. Unapoingilia makanisa unaingilia kwa sababu Biblia inakubali. Wafilipi 2 mstari wa 4.
Inasema, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe.
bali kila mtu na angalie mambo ya wengine pia.
Ndio unaona tunaingilia makanisa kwa sababu Mungu anaruhusu tuangalie mambo ya wengine. Hiyo ndio sababu unaona tunaingilia makanisa, na sio makanisa tu, Tunaingilia mpaka dini. Kwa hiyo nataka kuniambia leo tunyamaze, tuseme dini ya Uislamu iko sawa? Kuna mtu atasema tunyamaze, wachana na Waislamu na dini yao. Ni kwa sababu wewe si mhubiri. Kama ungekuwa mhubiri, ungejua ya kwamba lazima Waislamu wahubiriwe, na kuhubiria Waislamu lazima ubomoe imani yao, na utaibomoa kwa hoja. Huwezi kubomoa Uislamu kwa kuwatukana. Kuwatukana hakutasababisha Muislamu abatizwe, wala kumkasirikia, wala kuchukua kiboko. Hata uchukue mjeledi uende kule msikitini uanze kuwalima Waislamu mijeledi, ati unataka wabadilike wakuwe Wakristo, haitawezekana. Kwa sababu gani? Muislamu anahubiriwa kwa hoja. Kwanza unajiuliza, ni nini ambacho mimi na Muislamu hatuelewani? Kama jana tulijadiliana Yesu ni mwana wa Mungu. Kulingana na Biblia, kutamka Yesu ni mwana wa Mungu, huo ndio wokovu. Na tukasikia Muislamu hadharani hapa anasema Yesu si mwana wa Mungu, anakataa. Tena anachukua microphone anasema Yesu si mwana wa Mungu, hakuogopa, si alisema jana, si mulisikia? Na kulingana na Biblia, kukubali Yesu ni mwana wa Mungu ndio wokovu. Kama kuna mtu na swali akaribie kwa kiti. Kiti kiko wazi hapo ambapo kuna kiti msomaji amewacha pale. Ukiwa na swali unakalia hapo. Hakuna mtu ambaye tunakataza, uwe Muislamu uwe nani, uliza swali. Kwa hivyo tulimuona Muislamu akisema hadharani Yesu si mwana wa Mungu, tena haogopi, kwa sababu ni imani yake. Kwa mujibu wa Qur'ani, kweli Yesu si mwana wa Mungu, na msikitini wanahubiri hivyo. Lakini makanisani tunahubiri Yesu ni mwana wa Mungu na wanaomwamini watapata uzima. Sasa wewe utafanyaje ili Waislamu wapate uzima? Lazima uwalinganishie, uwahubirie kihoja. Si unaona jana Muislamu tulimwambia hivi jana, tupe mtu mwingine ambaye alitumwa na Mungu akasema Mungu hana mwana except Muhammad. Si alikosa? Alikosa mwingine, kwa sababu tulitoa sisi kama Wakristo, tulitoa watu wengi, Yohana Mbatizaji, Yesu mwenyewe, wanafunzi wa Yesu, malaika, Mungu mwenyewe, tulitoa wanashuhudia Yesu ni mwana wa Mungu. Muislamu alitoa andiko tu ndani ya Qur'an ati Yesu si mwana wa Mungu, lakini hakuna mwingine anauga mkono hiyo imani ya msikitini. Hakuna nabii mwingine anauga mkono. Sasa wewe ukienda kwa msikiti, labda ukue wewe ni mtu aliyeharibika akili. Kama ulikuwa hapa na ukasikiliza tena uende msikitini, labda akili zako ziwe sio timamu, kwa sababu hapa tuliweka hoja hadharani, hatukuogopana, tulijadili moja kwa moja. Muislamu akaleta hoja zake, Mkristo akaleta hoja zake. Waliokuwa wanasikiliza bila upendeleo walijua, aha, kumbe Waislamu wanadanganya. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo ndani ya Wakristo. Wakristo makanisa yote wanatumia Biblia, lakini kuna masuala hawaelewani, na sio masuala ya kidunia, hapana, masuala ya kiroho. Unapata leo, kwa mfano, naomba nitumie mfano. Mimi hata ukanipiga na rungu, sikia, mimi hata ukanipiga na rungu siwezi kubali nabii Uori ni nabii wa Mungu, hata ukinipiga kwa rungu siwezi. Lakini kama wanaoamini Uori ni nabii wa Mungu wanaweza kusimama kidete bila hasira, bila fujo, wanifundishe Uori ni nabii wa Mungu kivipi, wakitumia Biblia.
Watanigeuza mimi niliye na imani yenye kumkataa yule nabii, watanigeuza na nitamkubali. Kwa hivyo kama nilikuwa nimepotea, watakuwa wamenisaidia. Lakini kuniletea miujiza, ati aliponya kiwete, ati sijui alifanya nini, hiyo si mahubiri. Huwezi mimi kunifanya nikuwe mfuasi na kumwamini wewe nabii wa Mungu kwa sababu ya miujiza. Siwezi. Kwa sababu gani? Niko na hoja yangu. Gani? 7:8 Kutoka. Hata wachawi na waganga walioitwa na Farao pia wao walifanya miujiza. Sasa huwezi ukaniambia leo ati mimi nitakubali mtu ni nabii kwa sababu anafanya miujiza. Hao waganga nao ni wakubali na wachawi hao, kwa sababu pia wao walifanya miujiza. Kwa hivyo miujiza sio kigezo cha nabii kuwa wa Mungu. Hiyo kwanza ndio nafanya, nataka Wakristo mjue. Usifuate nabii kwa sababu ya miujiza anayofanya. Hakuna mahali pameandikwa kwenye Biblia ya kwamba mtu anayefanya miujiza ndiye nabii wa Mungu. Hakuna mahali pameandikwa hivyo, na kama iko, naomba mtu akuje anitolee kwenye Biblia. Sitakataa, nitakubali kama andiko liko. Soma andiko hiyo,
Inasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni
inasemaje? Bwana alinena na Musa na Haruni akawaambiaje?
akawaambia, Farao atakaponena nanyi
Wakati Farao atakaponena nanyi.
na kuambia jifanyieni miujiza,
Unaona, Farao atakapotaka miujiza,
ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka.
utamwambia Haruni, Kumbe muujiza ambao Farao atafanyiwa na Musa ni fimbo ya Haruni kugeuka kuwa nyoka. Huo ndio muujiza ambao Musa atafanya mbele ya Farao. Tupe habari.
Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya hivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka.
Kumbe wakati ambapo Musa na Haruni walienda kwa Farao, Mungu aliwaambia kama Farao atahitaji kufanyiwa muujiza, mtaibwaga fimbo ya Haruni chini na itakuwa nyoka. Walipoenda walifanya hivyo. Kwa hivyo fimbo ya Haruni iligeuka ikawa nyoka. Huo ni muujiza Musa alifanya, na kweli Musa ni nabii wa Mungu. Teremka chini.
Ndipo Farao naye
Farao naye akasema, nyinyi hamjui.
akawaita wenye akili
Aliwaita wenye akili, aliwaita wenye akili na akawaita wachawi
na wachawi na hao waganga wa Misri,
na hao waganga wa Misri.
wakafanya vivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake,
Twende. Kila mchawi alimwaga fimbo yake chini.
nazo zikawa nyoka.
Sikia sasa, hawa wachawi na waganga walifanya muujiza sawasawa na ule ambaye Musa alifanya. Walifanya muujiza kama huo. Sasa wewe leo hawa wachawi na waganga kama wangekuwa ni leo wako hapa, unataka kuniambia kama wewe unaangaliaga miujiza ndio uone mtu ni wa Mungu, unataka kuniambia haukefuata hawa wachawi na hawa waganga? Kwa sababu hawa waganga pia nao wanafanya miujiza, lakini ukiangalia miujiza hii miwili inafanana, inafanana, lakini haitoshani. Wakati Musa alipoweka fimbo ya Haruni chini, ilikuwa nyoka kubwa. Wachawi walipoweka fimbo zao chini, zilikuwa nyoka kidogo. Sasa hii fimbo ya Musa ya Haruni ikameza hizi za waganga. Zote zilikuwa ni miujiza, lakini muujiza wa Mungu ulikuwa muujiza mkubwa. Muujiza wa waganga ulikuwa muujiza mdogo. Na hiyo ndiyo siri ya watumishi wa shetani. Watumishi wa shetani, shetani pia naye anawatuma na miujiza. Usifikirie shetani ni mchezo, na usifikirie shetani ni mjinga.
Shetani anajua hauwezi ukamfuata hivi hivi. Ati leo shetani akuja hapa anunue, atume watumishi wake awanunulie spika kama hizi, awaambie edeni mkanihubiri. Una imagine watu wakuja hapa waseme Bwana shetani asifiwe, sisi ni watumishi wa shetani, tumekuja tunaomba mfuate shetani. Kuna nani hata kama anavuta bangi kiasi gani atakubali? Nani? Hata wote ambao unaona wanafanya uzinzi, wanafanya ukahaba, hawataenda kwa shetani, kwa sababu hata kama wanafanya makosa na dhambi, ina maana hawampendi shetani. Sasa shetani njia yake ya kufanya kazi, Biblia inasemaje? Nipe Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 3. Kile ambaye shetani anatumia pamoja na watumishi wake, anatumia kitu kinaitwa na Kiswahili sanifu, hila. Sijui, unajua wakati mwingine Kiswahili inaweza tumia neno likawa mzito kuelewa. Hila likibadilishwa kwa Kiswahili, tuseme Kiswahili teresi, yani Kiswahili ambayo inaeleweka. Unaposema jina hila kwa Kiswahili ya kueleweka vizuri ni ujaja. Hila, ujaja. Soma andiko sasa.
Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya.
Wakorintho wa pili 11 mstari wa 13.
11:13
Wakorintho wa pili inasemaje?
inasema hivi katika 11:10, maana watu kama hao
Maana sikiliza vizuri Watu kama hao ni mitume wa uongo.
ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila,
Unaona? Kazi yao wanatumia hila, wanatumia ujaja
wanaojigeuza.
kidogo, wanatumia, shikilia hapo usitoke, ndio nikikwambia usome usije kuanza kutafuta. Ni hivi, wanatumia, ni watumishi, ni manabii, ni mitume wa uongo wafanyao kazi kwa hila. Kwa hivyo wale ambao ni watumishi wa uongo na manabii wa uongo wanapofanya kazi yao wanafanya kwa ujanja. Hebu niwaelezee ujanja wa mtu mmoja tuliyoona. Kama wewe unaishi kwa hii Kenya na uko na TV, najua uliona, na kama haukuona basi sikia nikihadithia. Kuna wakati moja jamaa mmoja na ni Muislamu anaitwa, tulikuwa tunamuita Jicho Pevu. Unajua Biblia inasema hivi, kama wahubiri hawatahubiri, mawe itahubiri. Yaani ile kazi ambayo wahubiri wanafaa wafanye, wakikataa kufanya, wasiokuwa wahubiri watafanya. Kama kuna kitu kimewalemea wahubiri wa Kikristo ni kutaja manabii wa uongo kwa jina. Hiyo imewalemea. Hata mchungaji wenu, wewe unayenisikiliza, hajawahi kutaja akwambie fulani ni nabii wa uongo, hajawahi taja. Lakini huyu jamaa na ni mwanahabari tena Muislamu, si Mkristo, aliamua kuwaweka manabii wa uongo hadharani. Unajua, kabla yule jamaa hajaweka huyo jamaa hadharani, hawa manabii wa uongo hadharani, kuna wakati mmoja Kanyari aliweka namba ya simu pale kwa TV ambaye alitaka iwekwe pesa. Mimi nikaichukua nikaandika message. Sikutuma pesa, niliandika message. Message yangu niliandikia Kanyari nikamwambia, tafadhali wacha kudanganya watu ukitumia Biblia. Okoka na utubu na uambie watu ukweli. Unajua irudishaji? Nakwambia mimi sio mtu mwingine aliandika, ni mimi niliandika. Alirudisha akasema hivi, wachana na wajinga. Hivyo ndivyo alivyonirudishia.
Wakati ambapo tulikuwa tunahubiri na kuwataja akina Kanyari kwa jina, kuna watu walikuwa wanakuja wanakalia kwa kiti, wananiuliza swali, kwa nini wewe hauhubiri Yesu, unahubiri makanisa ya watu? Kuna mtu aliniuliza hivyo, akiona ninakosea kuwataja akina Kanyari ni manabii wa uongo, mimi nikaonekana mimi ni mhubiri, nikaonekana ninakosea. Sasa muda mfupi akaja huyu jamaa wa Jicho Pevu, akafanya utafiti wake mzuri, akauleta hadharani, ikawekwa KTN live. Watu wakaona namna ambavyo Kanyari anavyofanya kazi yake kwa ujanja, na kanisa ya Kanyari ilikuwa imejaa. Hata ukienda ukiwa mgeni, labda utafutiwe kiti kingine, viti vilikuwa vimejaa kwa kanisa ya Kanyari. Lakini Kanyari alikuwa amejipanga. Weekdays alikuwa anachukua wanaume kwa wanawake aliyowajua yeye, anawapeleka nyumbani kwake. Kuwapeleka nyumbani kwake, anawatrain namna watakavyotoa ushuhuda Jumapili kanisani. Mpaka wengine walitoa ushuhuda ya kwamba wako na ukimwi na hawana, lakini wamesimama kanisani wanatoa ushuhuda ya kwamba mimi nilikuwa na ukimwi, Kanyari akaniombea na nilipoenda kupimwa nikasemekana nimepona ukimwi, na hakuwa na ukimwi. Ametrainiwa tu na Kanyari namna ya kutoa ushuhuda. Sasa wakati huyu jamaa anaitwa Jicho Pevu alipotaka kumchunguza Kanyari, alipata kumbe wa mama wanawake, alitaja jina hilo la wanawake. Mwanamke anatoka mbali, alikuwa ametoka Kitale, amekuja ameenda mpaka Nairobi ili atabiriwe ni nini kinamsumbua kwa shida anapitia. Kwa hivyo akaenda kwa kanisa ya Kanyari ili atabiriwe na Kanyari. Kanyari naye ana ujanja, kama vile Biblia imesema wanatumia ujanja. Kanyari naye ana ujanja, usipokuwa mwerevu hutajua. Kanyari kwa mkono wake anapaka mafuta katikati ya vidole hapo, anapaka mafuta, alafu katikati ya hizi vidole anaweka shindano. Sasa hiyo shindano inakuwa imekamatwa kabisa na ile mafuta, huwezi kuiona. Kumbe Kanyari ana shindano katikati ya vidole, alafu ana kitu inaitwa dawa nyoka. Dawa nyoka ukiachilia kidogo mahali kwenye maji, maji inageuka inakuwa damu. Kwa hivyo Kanyari anakuwa na shindano kwenye vidole na dawa nyoka. Alafu hawa waliokuja kwa Kanyari wanahitaji watabiriwe na Kanyari, maana wanahitaji miujiza, na Kanyari anataka atumie hila, ujanja kuwafanyia miujiza badia. Anaambia mwanamke toa viatu, na ni kuombewa. Mwanamke amekuja aombewe, anaambiwa toa viatu. Kanyari ana besheni na maji, anamwambia mwanamke weka miguu kwa maji. Mwanamke anaweka miguu yake kwa maji, alafu anaambiwa fuga macho tuombe. Maskini wa Mungu, yule mwanamke anayehitaji maombi anafuga macho. Kanyari hafugi. Kanyari hafugi macho. Mwanamke ndiye amefuga macho. Kanyari anaachilia dawa nyoka kwa ile maji na anaachilia zile shindano ndani ya maji. Alafu sasa anaanza kuomba akiwa amemaliza kazi hiyo. Anaomba, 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 alafu anamaliza. Akimaliza anamwambia mwanamke ya kwamba wewe umerogwa, mwili wako unatoka shindano. Kweli mwanamke akiangalia anapata ndani ya maji kuna shindano Na maji yamegeuka damu. Kwa hivyo nafikiria mwili wake ndio umetoa damu wakati shindano zinatoka ndani ya mwili. Unaona Kanyari vile ametumia ujanja. Watu wengine wanaona namna anavyotoa ushuhuda kwa TV, namna alivyofanyiwa. Fugie hiyo kitu hiyo, hii kitu inyamaze. Anaona amefanyiwa muujiza, ati ametolewa shindano ndani ya mwili na Kanyari. Kumbe hakuna shindano zilikuwa ndani ya mwili wake, wala hajarogwa, lakini Kanyari amemdanganya, ametumia hila. Kwa kweli ni nani leo anapatikana ndani ya Kenya hajui Kanyari ni mtumishi wa uongo? Nani? Wakati aliwekwa hadharani na huyo jamaa wa jicho pevu, hiyo kazi ilikuwa imelemea wachungaji, lakini yule ambaye si mchungaji, ni Muislamu, aliifanya kwa siku moja, dunia yote ikajua Kanyari nabii wa uongo. Sasa kati ya yule Muislamu ambaye ni wa jicho pevu na wachungaji wanaotegemewa, nani aliyeokoa watu kutoka kwenye mdomo wa ubwa mwitu? Wachungaji walishindwa, yule aliyeweza ndio huyo anaitwa na Biblia mawe. Msipohubiri mawe itahubiri. Unafikiri kwa nini wachungaji leo hawawezi kutaja manabii wa uongo kwa jina? Unafikiri kwa nini imewashida na makanisa ya uongo? Unafikiri ni watu wangapi wanaweza kusema kanisa hii ni ya uongo, hii kanisa ni ya uongo, hii kanisa ni ya uongo? Niambie ni wachungaji wangapi hata wanaonisikiliza wanaweza? Unafikiri Mungu anahubiriwa hivyo? Kama ni Isaya afufuke leo akuje kuhubiri hapa, unaona atahubirije? Atawahubiria awaambie mko sawa? 58:1 kitabu cha Isaya Isaya unaposoma historia ya namna alivyokufa, alikatwa mara mbili.
inasema,
Unaona hii msumeno hii yenye ina wale wa Kisii wanajua, hata wa Kikuyu zamani, ya kwamba kuna mtu wako juu na kuna mwingine hapo kule chini, wanapasua bao, mmoja anavuruta ya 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 ya. Hiyo msumeno ndio ilikata Isaya mara mbili. Yaani Isaya alipasuliwa hivi. Kwa nini alipasuliwa? Soma andiko.
piga kelele usiache,
Piga kelele usiache.
paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa yao,
Wahubiria watu wangu kosa lao.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
Unaona wale watu ambao Isaya alikuwa anahubiria, Biblia imesema watu wangu, nyumba ya Yakobo. Tunaposema nyumba ya Yakobo ni wana wa Israeli ambao Biblia inawaandika kuwa watu wa Mungu haswa. Hawa watu wa Mungu haswa ndio walipasua nabii wa Mungu kama bao. Kwa nini walimpasua? Walimpasua kwa sababu ya kuwahubiria makosa yao. Hata saa hii hapa Molo, ukitaka ukosane na watu wahubirie makosa yao. Hata mimi najua saa hii watu wengi kadhaa, si wengi sana, lakini najua kuna watu kadhaa saa hii hawanipendi tangu niingie kwa hii kiwanja. Mimi najua kunao, na mimi sitaki unipende. Sasa unanipenda uniongezee nini wewe? Hebu nipe kitabu kinaitwa Wathesalonike wa kwanza 2:3. Mimi siwezi fanya kazi yako, na mimi kama ingekuwa ni kazi ya wanadamu nafanya, kwa ile shida ambayo inapitia kwa hii kazi, ningekuwa niliacha. Niliacha kitabu. Ninaifanya hii kazi kwa sababu ya kusoma historia ya waliofanya, walifanya kwa namna gani na mwishowe walifika wapi. Ninaposoma napata kuna watu waliuawa kwa ajili ya Injili, wakakatwa vichwa vyao, wakapigwa mawe kwa ajili ya kazi hii. Alafu nikisoma historia ya Yesu anavyoelezea wahubiri watakaohubiri Injili, Kile kitakachowapata ndio nasema abadan, labda mtu atokelezee pale na risasi anipige bure bure. Siwezi wacha kuhubiri. Na mimi hata wakati korona ilitangazwa siku ya kwanza, sijawahi kosa kuhubiri. Mimi huwa nahubiri na huwa nasema kama vile Yesu alisema, wakinifukuza Molo nitaenda Elburgon, nikifukuzwa Elburgon nitaenda Njoro. Sitamaliza dunia hii kabla Yesu hajarudi. Usifikirie utanifukuza hapa Molo nikose kwenda Elburgon, nitaenda. Na wakati utakaponifukuza wewe uliyenifukuza, wakati Yesu atakuja ndio utajua ulifukuza nani. Sasa utajua. Sasa utaona tu mtu tu ana kakoti. Utaona tu mtu ana kakoti anahubiri. Siku Yesu atakuja ndio utajua ni nani huyo uliyefukuza. Sasa utajua. Unaona hata wale ambao walimsulubisha Petro, maana Petro alisulubishwa. Alisulubishwa kichwa chake chini, miguu juu. Wakati Yesu atakuja, waliomsulubisha Petro ndio watajua walisulubisha nani. Hawakujua bado, watajua. Maana kile ambacho kitafanyiwa mtumishi wa Mungu, Yesu wakati atakapokuja atalipisha kama ni yeye mwenyewe aliyefanyiwa. Kwa hivyo watu ambao wanahubiri Injili lazima wawe tayari kupitia milima na mabonde. Utafurahiwa na watu. Kwa nini? Soma andiko.
Kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu,
Hey, maonyo yetu sio ya ukosefu wala ya uchafu,
wala ya uchafu, wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu.
Ni kibali. Si ati ya kwamba tuliamka tu tukakurupuka tukaanza kuhubiri. Ama wewe unaona kama nilikurupuka tu nikaanza kuhubiri? Mimi nimepeleka bodaboda hapa Molo, nimebeba watu na bodaboda hapa Molo. Nilikuwa nabebea pale kwa hospitali pale juu, nikatoka pale kwa hospitali nikaja pale kwa stage nikabeba. Nimeenda kwa masoko kuuza nguo. Na wacha nikwambie, kama kuna mtu aliyekuwa amebarikiwa na akili ya biashara ni mimi. Hapa Molo, tafuta watu ambao wamepitia kwangu nikawafundisha kazi ya biashara, uniambie nani maskini. Kwa wale wanaonijua. Wewe uliza tu, uniambie nani ambaye hana milioni zake 2 kwa akaunti. Lakini mimi niliacha hiyo biashara hizo, niliacha kabisa, niliacha. Hata nisikie saa hii wanaokota milioni ngapi, siwezi kuacha hii kazi nikaende huko soko, siwezi enda. Niliacha for all. Baada ya kuona mkutano ulikuwa unafanywa na Waislamu pale nje ya msikiti, nilienda hapo nikaangalia, nikaona namna Waislamu wanavyodanganya watu hapo nje ya msikiti, nikasema Mungu nisaidie. Nilikuja nikaacha hiyo kazi, na mpaka wa leo ukienda kwa huo msikiti wa Nakuru town, enda waulize habari zangu, watakwambia. Hata wakiweka yani mara ya mwisho nilikuja nikawekwa pingu, nilikujiwa na gari 5 za polisi, nilikujiwa na OCPD, OCS, DCIO, walikuja magari. Na mimi kwa sababu sikuwa nimetukana Waislamu, lakini hoja zangu zenye nilikuwa nasimamisha, Waislamu waliposhindwa kujibu na waliokuwa wameingia Uislamu wakaamua kutoka, Waislamu wakaamua kutumia nguvu ndio kuninyamazisha. Tulipoingia, nakumbuka nilikuja nikapelekwa kwa ofisi ya OCS Nakuru Town, akaniingiza hapo ndani. Dakika kidogo akaingia OCPD, akaambiwa huyo mtu ni nani? Ni huyu. Nataka nikwambie kile nilimwambia huyo OCPD, alipituka kwa hiyo mlango kama risasi. Akaita viongozi wote wa msikiti, Akaita imamu na mimi nikaitwa, nikatolewa kwa hiyo ofisi ya OCS na nikaingizwa kwa ofisi ya OCPD. Nikawaambia mimi najua sheria ya Kenya. Kama mnaona ni dhambi nimefanya pale mmenitoa, naomba munistaki twende mahakamani na Waislamu. Na kwa sababu niliwaambia saa hii kuna simu zina record. Kwa hivyo kama nimetukana Waislamu, nyinyi mko na rekodi, twende kotini muweke hiyo rekodi, nimewatukana Waislamu namna gani? Waislamu walipoitwa wakaulizwa, huyu mtu mnamtakiaje? Mnamstakia nini? Wakasema ya kwamba ameingilia imani yetu. Nikauliza huyo imamu, imam, unanijua? Nimekuona hapo ukihubiri hapo nje ya msikiti, uko na watu wanatoka hapo nje wanasoma Biblia. Wamewahi kusema sisi tuko na Mungu aliyetahiriwa. Yesu alitahiriwa na ndiye Mungu wetu. Wamewahi kusema hivyo? Tulienda polisi? Hapana. Nikamwambia OCPD, mimi ile kitu itafanya ninyamaze, labda uchukue bunduki unipige risasi. Lakini kama Waislamu watachukua Biblia watoke nayo nje ya msikiti kukosoa imani ya Kikristo, basi labda nikuwe nimelala mochare ama nifugwe. Maana mimi nimesoma vitabu vya Waislamu, hakuna kitabu, labda kiandikwe leo, labda kiandikwe leo. Vitabu vya Waislamu nimesoma na sijasoma hivi unafikiria kidogo, na usifikirie kuna Muislamu anapatikana East and Central Africa ambaye hana habari zangu. Wacha si East and Central Africa, duniani kwa saa hii wale ambao wanatumia Kiswahili najua wananifahamu vizuri, maana mimi situkani mtu. Hata huyu tumejadiliana naye hapa, mumesikia kama nimemtukana? Nimetumia hoja, nikamwambia jibu hoja zangu. Zile hoja kama ndizo mnaita matusi, inabidi mchague kitu moja, muachane na mkutano wa kutumia Biblia nje ya msikiti, ndio na mimi niache mkutano wa kutumia Qur'ani. Unajua yule imamu alichagua tu akasema kuanzia leo sisi hatutaweka mkutano nje ya msikiti, wakasimamisha. Nikasema haleluya, hiyo ndio nilikuwa nataka, sikuwa na kitu kingine. Nikaambia usiasi, kama ni wamekubali hivyo, mimi hutaniona mimi na Qur'ani, na nikaacha, kwa sababu hawawezi kuhubiri bila Biblia. Walikuja baadaye kunitafuta tena, twende kule kule polisi kusema tutajadiliana. Kwa hivyo sasa ninataka nikwambie nini? Wakati ambapo unapohubiri Mungu amekupea kibali, lazima ujue nini? Teremka na andiko sasa.
Inasema tuwekewe amana Injili,
Tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo,
ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu,
si kama wapendezao wanadamu.
bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu.
Anaye twende, maana
Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote,
hata usifikirie hapa tumekuja na maneno ya kujipendekeza. Tuko tayari tuwe adui yako kwa sababu ya kukuambia kweli, si kwa sababu ya kukutukana. Hapana. Kama ile kweli tutakayeihubiri ndio itasababisha utuchukie, tuko tayari kabisa, tuko tayari. Hatujakuja na maneno ya kujipendekeza, hiyo ujue hivyo.
kama mjuavyo,
Hata nyinyi mnajua,
wala maneno ya juu juu
wala hatujakuja na maneno ya juu juu.
ya kuficha choyo.
Mungu basi, Mungu ni shahidi.
Mungu ni shahidi.
Kile ambacho Mungu ametubariki nacho, ametukabidhi tupeleke, hicho ndicho tunapeleka bila kuongeza kachumbari wala roiko. Hebu niwaambie, unaona vile mmekaa hapa hapa, hakuna mtu ambaye ninaweza patana naye akiwa na shida Nimwache barabarani. Kama nina uwezo nitamsaidia kama uwezo wangu ulivyo. Kwa sababu gani? Wote wako hapa ni ndugu na dada kibinadamu, kibinadamu zote tu madugu. Inahitaji ukiwa jirani yangu nikae na wewe kwa amani. Inahitajika wakati ambapo tutaitwa mkutano wa chief, tukiitwa mkutano wa chief, chief atuambie tunaenda mkutano wake, mimi nikija pale nitakuja nikae na wewe ukae kwa mkutano moja, mimi na wewe mkutano wa chief. Lakini ikifika ni kwa imani, inawezekana wewe ni adui yangu kama hujui. Na ninatoa andiko wa Filipi 1:27. Usifikirie ati kwa sababu tunakula na wewe kwa hoteli moja, ufikirie wewe ni rafiki yangu kiimani. Unaweza kuwa wewe ni mama yangu mzazi, ni baba yangu mzazi, ni dada yangu kuzaliwa tumbo moja, lakini ikifika kwa imani wewe ni adui yangu. Soma andiko.
Lakini mwenendo wenu,
Lakini mwenendo